Itimie. Kile Mungu alipanga juu ya maisha yako lazima kitimie. Bwana apewe sifa. Mungu anasema katika maandiko matakatifu ya kwamba mawazo ninayowawazia si mabaya bali ni mema tu. So ile Mungu anachokusudia juu ya maisha yako lazima kitimie. Bwana asifiwe. Ndio ujumbe wa leo. Ningependa tu niongee na watu wawili. Mtu mmoja ameokoka, lakini mwingine yuko tu bado hajakubali Kristo kukaa ndani ya maisha yake. Nataka niongee na hawa watu wawili. Sasa we mwenyewe wakati tunaendelea kufundishana jisubiri, utajua utajiweka wapi. Lakini kichwa ni makusudi ya Mungu lazima yatimie. Baba, nakushukuru kwa sababu ni Mungu. Tunaenda kusikia neno lako. Wachilia neema ya kusikia. Tufungue masikio ya kiroho tunapoenda kufundishwa Bwana, ili neno likaweze kutujenga, likaweze kutuinua, likaweze kutubariki. Nimesimama mahali hapa si kwa sababu ninajua kuliko wengine, bali nahitaji tu nguvu zako ukaniongoze. Nisinene yangu, ninene yaliyo kwako. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Niko mahali hapa lakini bado nasikia uoga uoga, lakini Bwana zidi kunitia nguvu, nami nitasema ni asante. Kazi za shetani tunazikataa, kila vishawishi vya kila namna tunakataa. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nibariki, amina. Mtu wa Mungu, unaweza kufungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 37, 37. Ninataka kuongea kuhusu makusudi ya Mungu lazima atimie. Kuna vile unaweza ishi, kuna vile unavyoweza ona mpaka ukaanza kuwa na wasiwasi, mbona kunaendaje, mbona. Lakini leo ninataka kufundisha, sihubiri, nataka kufundisha kwa lazima makusudi ya Mungu itimie. Maandiko inasema kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapasha ndugu zake habari ya hiyo ndoto. Bwana apewe sifa. Nao waliposikia wakaanza kumchukia. Akamwambia, hapana, sikizeni, sikizeni. Kulikuwa na masuke, tulikuwa tunasimamisha masuke mganda, na nyinyi miganda yenu ikaja ikainamia mganda wangu. Na ndugu zake wakaanza kumchukia, wakijua huyu jamaa huyu atakuja kutumiliki, huyu atakuja kututawala. Bwana apewe sifa. Wakazidi kumchukia. Lakini hata hivyo Yusufu akaendelea kuota ndoto. Jua na mwezi na nyota 11 yote vimeshuka na kumuinamia. Akawapasha ndugu zake habari ya hiyo ndoto, wakazidi kumchukia. Bwana asifiwe. Hata baba yake aliposikia akasema, kweli wewe utatumiliki, wewe utatutawala. Lakini wazazi wake wakahifadhi yale maneno. Nafikiri mtu yuko na Biblia unaendelea kusoma hapo tukisonga. Ndugu zake wakamchukia. Kuna uwezekano ukawa unachukiwa kulingana na maono ambayo uko nayo. Kuna uwezekano unachukiwa, unakutana na vita kwa sababu ya uimbaji. Unaweza ukawa unachukiwa kwa sababu ya maombi. Unaweza ukachukiwa kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko na ushauri. Kuna mambo ambayo uko nayo ambayo inaweza sababisha ukachukiwa. Maandiko inasema kwamba ndugu zake wakaenda kuchunga mifugo. Sasa baba akatuma Yusufu, nenda ukawaangalie ndugu zako wajambo. Yusufu alipokuwa anaenda, Mwanzo 37 mstari wa 18, wakamwona akiwa mbali, wakasema jamaa wa ndoto ndio huyo anakuja, jamaa wa ndoto, jamaa wa maombi ndio anakuja, mama wa maombi ndio anakuja, mama wa maono, mama wa advice ndio anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfanyia shauri ili wamuue.
Lakini tena wakasemezana. Bwana Yesu asifiwe. Wakasemezana wakasema haina haja kumuua, tumtupe ndani ya shimo. Wakavua Yusufu nguo wakamtupa ndani ya shimo. Walipoenda kule wakakaa, wakaona Waishmaeli wanapita. Akasema si yule jamaa tumuue? Akasema hapana, badala ya kumuua huyo ni Yuda, badala ya kumuua tumuuzie Waishmaeli. Maandiko inasema kwamba Yusufu akauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 37:26, wakasema kwa faa nini kumuua huyu mtu, tumuuzie Waishmaeli. Maandiko yanasema ya kwamba Yusufu akauzwa kwa Waishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa kule Misri kwa Potifa, jeshi mkuu wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma 39 mstari wa 2, maandiko inasema kwamba wakati Yusufu aliuzwa Misri, maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye na akasitawi akiwa kule. Licha ya kuwa Yusufu alifanyiwa hivi vyote, ameuzwa, lakini maandiko yanasema alipofika kwa Potifa, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 39:7, baada ya mambo haya, yule mwanamke wa Potifa, askari mkuu wa Farao, akamuona Yusufu kama kijana mzuri, kijana anayefaa, kijana mzuri ambaye anaweza mtoa hapa akampeleka Kongowea, akamregesha, akamwambia Yusufu, situkimbie Kongowea kidogo alafu turudi. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akakataa, akasema hapana, inaanzaje hiyo? Mimi hapana. Na yule mama akawa mng'ang'anizi, akafanya vituko vyake. Maandiko yanasema Yusufu akawekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawekwa gerezani. Maandiko yanasema 39:21, Bwana wake akamtia Yusufu gerezani palipokuwa na wafungwa wa Farao, mnyweshaji na mwokaji. Yusufu amewekwa gerezani. Sasa itakuwaje? Lakini kwa sababu makusudi ya Mungu lazima yatimie. Yusufu akiwa pale, wale mwokaji na mnyweshaji nao tena bado wakaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawapa tafsiri ya ile ndoto yao. Mmoja akatoka akaenda gerezani, akarudi kwa kazi, na mwingine akauliwa. Yusufu bado yuko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ujumbe umeupata. Makusudi ya Mungu lazima yatimie. Yusufu ametupwa, Yusufu amefanywa vituko, Yusufu ndio huyo amefika gerezani. Kweli kuna uwezekano makusudi ya Bwana kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema siku mbili nafundisha. Ningependa kama kuna mtu hapo na shilingi 100 nisaidie hapa. Shilingi 100. Nataka shilingi 100. Shilingi 100. Alafu nataka noti moja, noti ama nipe 50 basi. Nataka tu noti moja. Hiyo tu ni moja hivi ya kushikana. Asante. Mungu akubariki. Hii ni shilingi 100, nafikiri mmeiona. Na hii 100 nataka nifanye mpaka irudi 50, lakini vile amenipa ana kazi nayo, anataka kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuitumia, lakini mimi kwa sababu matumizi yake ni ya 100, na mimi nataka kufanya mpaka irudi 50.
Isiingiliane na malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. Pita huko. Panda juu ya madhabahu. Nataka msichana. Hebu njoo, njoo, njoo. Hii mia naitaka kuigeuza iwe shilingi 50 ili asifanikiwe kwa malengo yake. Pita huko kidogo. Wanasema Waswahili, ladies first. Hii ni mia. Nataka uikunje tu, ikunje, ikunje mpaka ipungue iwe kama gololi, ikunje kabisa. Nafikiri mnaona, ikunje mpaka ibaki ndogo kabisa, ikiwezekana tuisugue na mikono hivi. Na unachangamka kidogo, tunataka kutumia dakika 15 niwe nimeondoka hapa. Ikunje, aisugue hivi. Isugue kabisa hiyo mia. Nataka irudi 50. Hebu ipige pale chini, ipige chini. Ipige chini. Haya, ikanyage, ikanyage, ikanyage na miguu. Ikanyage tu. Ikanyage iokote. Fanya kama unaitemea mate. Hebu itupa hapa ndani. Hebu itoe. Inua ile maua, iweke hapo chini ya maua. Hapo chini, finywa hapo. Ehe. Unaweza enda ukakaa chini. Hebu ichukue hiyo pesa. Hebu ifungue. Inua tu watu waione. Ni ngapi? Ni 100. Hebu ikunje vile amefanya na ufanye hivyo. Nataka kurudi 50. Ikunje tu, isugue ili iwe ndogo kabisa. Iwe ndogo, unaweza ipiga chini ukaikanyaga. Ukaikanyaga kabisa. Unaweza hata ingiza pale chini hapo vile amefanya. Unaweza fanya hivyo, imefinywa kabisa. Hebu itoe, ipige pale kwa ukuta. Ilete sasa. Ilete sasa. Hebu ifungue. Ni pesa ngapi? Inue pale waione ni pesa ngapi? Aipelekee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kumaanisha nini? Hata ukawekwa wapi, hata ukafanyiwa nini, hata ukateswa namna gani, utabaki wewe yule yule mpaka makusudi ya Mungu itimie. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwa umeteswa, umetemewa mate, umekanyagwa, umetupwa huku, umetupwa ndani ya shimo, lakini wewe utabaki yule yule. Hakuna kitu kinabadilika ndani ya maisha yako. Ili makusudi ya Mungu ije itimie. Ulikuwa unaitwa Anyango, hata ukafanywa vipi bado ni Anyango. Ulikuwa unaitwa sijui Auma, hata ukafanywa vipi bado ni Auma. Ulikuwa unaitwa sijui Samueli, hata ukafanywa vipi bado wewe ni Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akachukiwa kwa sababu ya maono, kwa sababu vile ni mtu anaona mbali. Wakamkataa, wanajua huyu jamaa atatumiliki huyu, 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 huyu atakuwa mkubwa, huyu atatusimamia huyu. Wakamchukia, wakamtupa katika shimo, wakamvua nguo. Aibu iliyoje! Unaweza ukafa lakini ulivuliwa nguo. Kuna watu walivuliwa nguo. Mtu anaweza akakuongelelea mpaka bedroom, yani mpaka ukitembea wewe uko uchi, lakini bado haijabadilisha, unakaa kama ile pesa imekunjwa, ikatemewa mate, ikakanyagwa, ikawekwa kule, lakini bado ni mia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuangalia vile unapitia, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu akawa pamoja na Yusufu. Sasa ndio uhakikishe, je, Mungu yuko pamoja na mimi? Taka kujua hiyo. Umeokoka, lakini je, Mungu yuko pamoja na mimi? Je, mimi ambaye naenda kazi lakini sijakabidhi Yesu maisha yangu, je, kikiumana kama yule vile kiliumana, nani msaada? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu yuko gerezani. Yule jamaa ametafsiriwa ndoto kwa wewe utarudi kazini kwako, na kweli akaenda kazini. Maandiko inasema kwamba akiwa kule kazini, Farao akaota ndoto, akaita waganga, wachawi, wanajimu, sijui wote wamwambie tafsiri ya ndoto, ikashindikana. Farao akatuma watu waende wamtoe Yusufu gerezani, kwa sababu ameambiwa kuna jamaa pale.
Kuna jamaa pale Mwebrania ni hatari sana, tafsiri ndoto mbaya sana. Kuna jamaa pale anaomba hili pepo hili atamalizana nalo. Kuna mama pale anaweza washauri. Kuna mama pale anaona. Yusufu akatolewa gerezani. Maandiko yanasema Yusufu akabadili nguo. Kule ndugu zake walimvua nguo. Hapa gerezani anatolewa, anabadili nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea na watu ambao walibadilishiwa nguo. Unaweza ukawa mahali hapa, lakini walibadilisha nguo, walikuvalisha nguo za wagonjwa. Unaweza ukawa mahali hapa, lakini ulivalishwa nguo za wafungwa. Wewe unatembea lakini ni mfungwa. Juu nguo zenye ulivalishwa katika ulimwengu wa kiroho, wewe ni mfungwa. Nguo zenye ulivalishwa katika ulimwengu wa kiroho, wewe ni masikini. Watu wanaona vingine. Katika nguo ambazo ulivalishwa, wewe ni mgonjwa. Unatembea tu unaenda zako, lakini jamaa amekaa sasa, yule jamani kama ni mgonjwa. Anakuona wewe hujui yule ni kama ni mgonjwa. Watu walibadilishiwa. Kuna watu hawako kwenye ndoa, lakini walishafanya harusi, wako kwenye ndoa. Sasa vile mimi ninavyokuona utaoleka. Sasa mimi nakuona hujaoleka, lakini ulishaoleka. Kuna mtu yuko kwenye ndoa, lakini alishatoka katika ulimwengu wa kiroho, yuko kwenye ndoa. Ushaona mtu alibadilishiwa mavazi, anavaa mavazi ya ukahaba na anatembea na hii nayo hii ni ya wale wanakaanga mahali fulani. Mimi sijui kama kuna mtu anaweza jua. Makusudi ya Mungu lazima yatimie. Niko na mchungaji mmoja, ni rafiki yangu sana, nampenda kule Western. Alikuwa anahadithia kanisa nikiwa pale, anawaambia nyinyi, mimi nilipigwa na stroke, nikaenda nikalazwa pale, watu wakaja kunitembelea, wakaangalia wakasema hii hali wapi, hii hali wapi, wakavunjika moyo, wakaingia wakajaribu kuomba wakitoka. Lakini makusudi ya Mungu iko pale pale. Hata kama ulipigwa na stroke, makusudi ya Mungu ni uhubiri Injili bangala. Makusudi ya Mungu ni utoke pale kwa stroke uende pale Birikani uhubiri Injili. Makusudi ya Mungu ni uende Mtumani. Makusudi ya Mungu ni huyu mchungaji atoke pale aende Mnazi Mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndiye anamjua peke yake, nyie hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwa alipigwa na stroke, lakini makusudi ya Mungu hapana, bado lazima utaenda pale Marekani uhubiri Injili. Hapo kuna mgeni namjua, mchungaji namjua, unaweza kueleza habari zake. Huyo mchungaji licha kwa alilala, lakini Mungu ana makusudi. Lazima unatoka hapo kuja kuhubiri Injili. Sijui niseme nini. Kuna ndugu yangu aliniambia ataniua. Sasa nikafikiria mimi mwenyewe hata sijahubiri Injili, ataniuaje tu mapema kabla sijahubiri Injili? Ataniuaje mapema tu nikufe kabla sijahubiri Injili? Nikajipa moyo, nikasema hapana, hawezi niua. Na kweli inawezekana Mungu aache tu aniue? Hapana. Nikawa na ile imani kwamba mpaka nihubiri Injili katika ulimwengu. Siwezi kufa ovyo ovyo. Na hata ule mchungaji pia alikuwa anasema yeye hawezi kufa ovyo ovyo. Aliwahi uliza mke wake, nani mimi na wewe, nani anaweza tangulia? Hawezi kufa ovyo ovyo kwa sababu Mungu ana makusudi. Naongea na mtu hapa. Kuna mahali uliwekwa, ulivalishwa nguo, ulivalishwa mavazi ya wagonjwa, ulivalishwa mavazi ya wafungwa. Si leo iwe ni mwisho, ili makusudi ya Mungu itimie. Haijalishi umevunjwa kiasi gani. Tumetumia mfano, tukitaka shilingi 100 irudi 50, lakini wapi? Kwa sababu yule ana makusudi na hiyo 100, lazima hiyo 100 itafanya kazi anayoitaka. Shetani ni nani atabadilisha maamuzi ya Mungu? Makusudi ya Mungu lazima itimie. Fungua tu moyo wako, useme na mimi nitoke. Wacha kufanya moyo kuwa mgumu. Wewe ndio unaumia. Kuna uwezekano kuna mavazi ulivalishwa, unajua mwenyewe.
Watu wanatembea lakini wako kwenye ndoa, na sisi tunajua hawako kwa ndoa. Alivalishwa pete. Nikiwa kule bara tuliombea msichana mwingine, eti alivalishwa pete na pete hatuioni. Wacha maombi ishike chini. Hapo ndio siku ambayo pia mimi kidogo nilikuwa sijajua mambo vizuri. Ile pete ilitoka kwa mkono, yani ilikuwa hata ikikupata inatoboa, inaenda mpaka huko. Yaani pete hatuko tunaona imetokea wapi, na akatolewa pete. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa muoga kidogo, nikasonga karibu na mlango, sema tena ikicheza niko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa bado mchanga, sijui hii inakuwaje, pete haikurushwa na mtu, lakini maombi ilipochacha pale ilipatikana hiyo pete. Na vile iliruka, nikaangalia, kuna mahali nilikuwa kwenye matanga, nati ya gari yenye ilikuwa imebeba mwili, vile gari ilikuwa inalazimisha kuondoka, vile ile nati ilikatika, vile ilienda, nikalinganisha, nikasonga karibu na mlango, kikiumana sana, niko nje. Huyu tumemuoa huyu. Makusudi ya Mungu ni lazima yatimie. Maandiko yanasema Yusufu akatoka gerezani. Mstari wa 41:38, Farao akasema, baada ya Yusufu kutafsiri ndoto ikamridhisha Farao, akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake?
Amen.
Yusufu ametoka gerezani, ametafsiri ndoto. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu amekolea ndani yake, yuko ndani yake? Hakuna, ni Yusufu peke yake. Akamweka kuwa msimamizi. Bwana apewe sifa. Yusufu akawekwa kuwa msimamizi katika nyumba ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu imeanza kutimia. Tamani kama kuna sehemu ambayo uliwekwa, tamani makusudi ya Mungu itimie, iwe ni leo ndio mwisho utoke mahali pale. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 42, 42, nisome mstari wa 5 na 6, ingawa point yangu iko mstari wa 6. 42. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni mkuu juu ya nchi yote, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele ya Yusufu. Maandiko inatimia, makusudi ya Mungu inatimia. Ndugu zake ambao alikuwa anasema hautakuwa juu yetu, hautakuwa msimamizi wetu. Njaa ilipokuwa kali kule Kanaani, ndugu zake walikuja, maandiko yanasema wakaanguka kifudifudi mbele ya Yusufu. Na kweli makusudi ya Mungu lazima yatimie. Haijalishi umepitia nini, haijalishi unaona nini mbele, haijalishi uliitwa majina gani, haijalishi ulitupwa wapi, bado wewe utabaki kuwa yule yule, na makusudi ya Mungu lazima itatimia. Ndugu za Yusufu wakaenda wakaanguka chini. Oh Bwana, tumekuja. Walimtesa hata tena wamemsahau, lakini Yusufu anawakumbuka. Tumekuja Bwana, njaa imeleta shida kule, tumekuja tusaidie na chakula. Hapo Yusufu ndiye amewekwa juu, na hapo ndio Yusufu alipokuwa anaota ndoto. Mimi nataka nifanye hili na hili. Watu wananusu atatushinda, wanakubania. Usi atatushinda, usi atakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu makusudi ya Mungu lazima yatimie. Yule mchungaji anahubiri injili, yule aliyekuwa na stroke anahubiri injili kuruka, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu. Ni mzuri sana, nampenda. Ni baba yangu mlezi kwa mambo ya kiroho pia na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Si baba wa kiroho, ni baba mlezi katika mambo ya kiroho na pia kimwili.
Bwana Yesu asifiwe. Anahubiri Injili na hata akikwambia eti alikuwa na stroke huwezi amini. Mungu aliondoa ili akamilishe makusudi yake. Makusudi ya Mungu ni kuwa sisi tuwe wamiliki, tuwe washindi, tutawale, tufanye. Lakini shetani anakuja anaona wivu, huyu anaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaenda mbali, analeta vipingamizi, na anaweza leta vipingamizi hata mtu wa karibu. Unataka kufanya jambo ambalo achana naye na kusumbua nini? Utamshinda. Vaa hiyo nafasi kama Yusufu. Nimepitia hali, nimekutana na haya na yale, hata nimekata tamaa. Yaani hata naendaga kanisa lakini kama sioni. Mungu yuko pamoja na wewe. Kazana, kwa sababu makusudi ya Mungu inataka kutimia leo. Ng'ang'ana na imani, achilia moyo wako, jifungue, jiweke huru, kwa sababu makusudi ya Mungu inatimia leo. Licha kwa ulihangaishwa, na nimetumia mfano ukaona vile tumekunja ile pesa, tukaikunja, tukaipesa, tukaitupa, lakini tukiifungua bado ni ile ile. Makusudi ya Mungu. Maandiko yamesema kwamba licha ya kuwa Yusufu aliwekwa kule, lakini Bwana akawa pamoja na yeye. Mungu awe pamoja na wewe. Wakati tunainuka kusimama ili kumwabudu Mungu, Mungu awe pamoja na wewe. Fanya moyo wako uwe mwepesi, moyo wako uwe mwepesi, ili Mungu apate nafasi aje afanye kazi, ili Mungu apate nafasi aje akuvue mavazi ambayo ulivalishwa. Wewe unaweza ona uko sawa, lakini kwa hiyo unasema huyu, mwambie tu Mungu, mavazi ambayo nilivalishwa leo nayakataa. Kuna watu walianza kuyakataa hapo nyuma, na wewe unayakataa. Mavazi ambayo nilivalishwa, mahali ambayo niliwekwa, nakataa. Mimi natoka hapo. Naye Mungu ni mwaminifu. Praise and worship team, karibu. Mungu naye ni mwaminifu, lazima utoke ili makusudi yake itimie. Wewe unaimba, unaona ni kama unaimba vibaya, ng'ang'ana hapo hapo, kwa sababu mbeleni itakuwa mambo mengine. Makusudi ya Mungu itatimia. Utajikuta ni ule mchungaji nilikuwa naongelelea pale Mnazi Mmoja, lakini nimesema ni mchungaji kule bara kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, makusudi ya Mungu unaweza iruhusu itimie hata leo? Licha kupitia hali mpaka haujielewi, unajikuta huko sehemu ambayo hutarajii. Unaweza ruhusu makusudi ya Mungu itimie? Usiangalie ni miaka mingapi ulipitia ugumu. Fungua tu moyo wako useme makusudi ya Mungu itimie. Jilinganisha na yule mwenye pesa ndiye Mungu, na wewe ndio pesa. Sasa ulikuwa unakunjwa, unafanywa hivi, unafanywa hivi, lakini Mungu naye amengoja bana watu hata apitie mambo gani, bado huyu ni wangu na lazima nimtumie ili makusudi ya Mungu ipate kutimia. Keyboardist ameenda nyumbani ama waimbaji ndio hawajakuja? Unaweza tu inuka kwa miguu yako ukiwa na imani na kuamini hili neno. Unaweza ona mambo mbele ni magumu, umeweza kuwa umekutana na vita vya ajabu. Unaweza ukawa huenda labda ulivalishwa mavazi ambayo mimi sijui, mavazi ya wagonjwa, mavazi ya wafungwa. Maana amesema kwamba Yusufu akavuliwa mavazi na akavalishwa mavazi mengine. Sijui wewe ulivalishwa mavazi gani? Kuna watu wanakuona kama mtu ambaye haufai, kumbe ni mavazi ulivalishwa. Kuna mavazi ulivalishwa. Kuna watu wanahangaika, watu wameshavalishwa pete za uchumba,